Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Oga Obinna ameenda mbele na kuwashangaza Wakenya baada ya kusema kwamba amepokea pesa virahisi hivyo, na hii ni baada ya yeye kushinda kesi ambayo alikuwa amewashtaki Massawe Japani, Black Cinderella na Radio Jambo kwa kumharibia jina yake pale ambapo aliweza ku air up interview ambayo Massawe Japani alimfanyisha Cinderella pale ambapo Black Cinderella aliweza kuongea maneno ya uongo ambayo yaliharibu jina la Oga Obinna, kwa sababu Oga Obinna is a big brand na kitu chochote ambacho unakizungumza pale ambacho ni negative huwa kina affect Oga Obinna na pia kina affect wale ambao amewapa kazi pale. Na Oga Obinna alikuwa na suggest kwamba kabla ya Radio Jambo kuweza ku air hii interview wangeitisha evidence, lakini hawakushughulika hivyo, ndiposa ikapelekea Oga Obinna kuweza kuwafikisha mahakamani na ikapelekea yeye kuweza kulipwa that 6 million. Na aliweza kushare history pale kwenye ukurasa wake wa social media ambapo alisema hivi: 6 million easy major, so my lawyer wakili Willis Otieno aka Pikipiki Pongi, good job, nimepata pesa ya kumwaga foundation ya nyumba hii. Nyumba tutaijenga na pesa ya mahaters. Hapa Oga Obinna anadokeza kwamba hii nyumba ya kwake ambayo anaijenga lazima ataikamilisha na pesa ya mahaters ambao wanamharibia jina pasipokuwa na evidence ya kusema kwamba yale ambayo wanayasema pale ni ukweli. Na akaendelea na kusema, so we successfully sued Massawe Japani, Black Cinderella and Radio Jambo for defamation about a year ago, and today we have won. Black Cinderella has been making defamatory remarks about me, knowing we have never met. She gets invited for an interview by Massawe on a show that airs on Radio Jambo, and she goes and makes the same remarks. The host and the producers never asked for evidence but decided to air the story for views and likes or whatever reason. Massawe had been my colleague at QFM and Radio Africa. She couldn't just ask me. She didn't. We was and also anasema kwamba was called of all kinds of names online and often reputation soiled, brand ikachomeka, they never apologized. So hapa hivi Oga Obinna anasema kwamba maneno ambayo Black Cinderella aliyasema pale yaliweza kuaffect brand ya kwake, na akasema hivi: I spoke to my wakili and we went to court. Cinderella never came to court, anatafutwa mpaka mkimwona anywhere let me know. Na last nikikumbuka kuna video ambayo Black Cinderella aliweza kuifanya pale na ikasemekana kwamba yuko nchi jirani, lakini ni kitu ambacho hakijathibitishwa hadi sasa. Na more of the story, wewe endelea kutukana na kudefame watu online bila evidence, one by one mtalipa na mapua. Na hapo Oga Obinna ametoa onyo kali kwa wale ambao wana ongea maneno ya uongo kuhusu celebrities ama mtu yeyote, kwa sababu kitawaramba pale. Na kabla tuweze kuendelea, acha tuweze kuangalia some of the comments ambazo Wakenya waliweza kushare pale. Wanjiku, good lesson for everyone who pours vitriolic missiles on people, tarnishing their image and brands. It's so expensive but worth it. Anguyo Burare looking at this and secretly smiling. Diana Olive Aki Haukai Steve Thompson, we love you though Oga Obinna. Mike akasema Thompson was just chilling, then Kapa Oga Obinna happened. Patricia, it serves as an important lesson to those who tarnish others' reputation without evidence. So ukiangalia vyema kabisa hapa hivi, it's a great win kwake Oga Obinna kwa sababu ameweza kushinda kesi na ataweza kulipwa that amount pale, na pia itakuwa onyo kwa wale ambao wanaharibu jina la ma celebrities. Na pia for the longest time Oga Obinna amekuwa na mahaters ambao wamekuwa wakimharibia jina, na kulingana na yeye anasema kwamba nyumba yake ataijenga na kesi ambazo atakuwa akizipeleka pale kotini kuhusu ama haters, na watakuwa wakimulipa pale hadi amalize hii nyumba ya kwake. Guys, what's your comments about this story ya Oga Obinna kutoa onyo kwa mahaters wa kwake ambao watajaribu kuweza kutarnish his name?